Eyo, eyo, Shaboy hapa Masesi Online TV all the way from Tanzania 255. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali zote zinazotrendi mitandaoni. Na leo mastori ya tauni yanayotrendi ni kuhusiana na huyu mfungwa, mtamsikia hapa hapa ndani ya Masesi Online TV. Yeah. Yeah, msikie huyu jamaa ambaye anang'ang'ania kubaki jela baada ya Rais John Pombe Magufuli kutoa msamaha wa wafungwa zaidi ya 5300. Ya jamaa mfungwa anaitwa Melody Abraham ambaye alipaswa kurejea uraiani na wenzake baada ya msamaha wa Rais Magufuli uliotoka kwenye maadhimisho ya uhuru. Amekataa kuondoka katika gereza la Ruanda Mbeya. Ya mfungwa kutoka gereza la Ruanda Mbeya akidai ana pa kwenda huku akijijeruhi usoni kwa jiwe ili arejeshwe gerezani, ikiwezekana nitolewe hapa nihamishiwe gereza la Ukonga Dar es Salaam, ila sio uraiani. Ya ni jamaa ambaye anagoma kutoka jela kutokana na kukaa jela muda mrefu na kuathirika. Kama unavyojua jela ukikaa muda mrefu unaathirika, kurudi uraiani unaona tena sio. Jamaa alizoea gerezani kwao, ameamua ang'ang'anie gerezani mpaka leo. Kwa kweli jela kuna chakula cha bure, huku mtaani unatafuta mwenyewe chakula. Jamaa akaona abaki huko huko jela kwa kuonekana, kwa sababu amekaa miaka mingi, yawezekana hata familia yake haijui alipo. Sasa kurudi mtaani anaweza hata akajitoa kimaisha au akaendelea kufanya uhalifu na maisha akazidi kuwa magumu. Kwa jamaa ameona bora abaki jela aendelee kula ugali wa bure. Na ukija kuangalia uraiani kuna waka moto baba, kama huko ndo umeona kuna amani, endelea kubaki huko huko gerezani. Mashabiki kadha wa kadha wakimshauri kwamba Gerald abaki mahakamani kwa sababu mchele umepanda bei, vitu vimepanda bei, akusomeki mtaani, uraiani kumekuwa kugumu, atakuwa anabanwa huko gerezani. Watu wanambwembwe sana, wengine wanampa shiti, wengine wanampa matusi bwana Gerald kwamba kuna kitu atakuwa anafanyiwa huko jela, ndo maana ameng'ang'ania, kwa sababu sio kawaida kwa mtu kung'ang'ania jela. Usisahau kutopisha comment sehemu ya comment section, pia na kusubscribe chini ya video.